Jinsi vile amejitokeza kwa uwanja na amekuja hivi, je, unaona Kenya imepata yule ambaye atakayeiokoa?
Okay, Mheshimiwa Fred ukiangalia utendakazi wake ako sawa. Ni kwa vile tu labda yale maovu alikuwa anafanya, alikuwa chini ya mtu fulani, na huyo ndiye alikuwa anamwambia iende hivi iende hivi, lakini ako sawa. So iwapo atatumia tajriba yake, ninaona kama nchi inaweza kuwa sawa, ingawaje ile kitu itamwangusha kidogo, kikapu yake haitakuwa na uzito sana kutoka nyumbani, na hiyo ndio watu wanaenda kuangalia. Anyway, wache akuje akiwa ndani ya serikali atasaidia, Atasaidia yale mawazo venye yale alikuwa anatumia, zile criteria alikuwa anatumia kuongoza hiyo wizara alikuwa anashika hiyo, lakini kusema atapeperusha bendera, idadi yenye ako nayo bado ni ndogo.
Lakini mheshimiwa, unamaanisha nini unaposema kwamba kikapu chake kutoka nyumbani? Na tumeona juzi akiwa na mikutano ama mkutano pale Busiland na wananchi walikuwa wamefurika wengi sana hadi kuna dukuduku zinazosema kwamba hata viongozi kadhaa wengine walikosa fursa ile ya kuweza kuhutubia wananchi. Je, huoni kwamba wananchi wa kule Gusii na pamoja na Wakenya wote wameamua kwa kauli moja kwamba Matiang'i awe ndio kiongozi wao?
Hatujaamua chuchuti, alikuwa anatembea Busiland, hajatembea Kenya mzima. Alafu wewe ni mwandishi wa habari, nadhani unaweza kutueleza Kisii wako na idadi ngapi ya wapiga kura? Sasa hiyo ni wacha atembee Kenya tuone venye Kenya ita. Anyway, Wakenya ndio wataamua, wacha tuone venye Wakenya watareact, alafu tuangalie amekuja na ajenda gani. Lakini venye mimi najua Mheshimiwa Fred atakuwa tu ndani ya serikali, lakini hatapeperusha bendera. Asante.
Bila shaka kazi kwetu, manake mheshimiwa ametupatia changamoto ili tukaweze kuwaeleza kwenye Gusiiland wapiga kura ni wangapi, na tutakuwa tunafanya uchambuzi huo, kisha baadaye tuingie kwenye census tukaone wale wakazi ama wale wazaliwa wa Gusiiland wako kwenye kikapu wanakuwa ni watu wangapi, kama watatosha kumsukuma mheshimiwa aje ama labda hawatoshi. Mheshimiwa, nikikuuliza swala lingine haswa kulingana na mambo ya IEBC. Tuliona ile tume iliyoongozwa na Mheshimiwa Makanda ikisema kwamba labda wamekamilisha kazi yao, na kulingana na jinsi vile wanasema kwamba wao wamefanya kazi iliyo sawa, na hata Mheshimiwa Makanda ama yule kiongozi ambaye alikuwa ni mwenyekiti anasema kwamba wako tayari kwa Mkenya yote ambaye ataelekea kotini ili akaweze labda kuwapinga kwa kazi hiyo ambayo walifanya, lakini kulingana na wao wanaamini kwamba kazi walioifanya ni kazi iliyo sawa na itaweza kuleta mwenyekiti na makamishna ambao wako sawa kuisaidia nchi ya Kenya katika masuala ya uchaguzi. Je, mheshimiwa, nikikuuliza ile